Franklin Wala, KTN News, Nairobi.
Na licha ya Rais Uhuru Kenyatta kuwataka Wakenya kushirikiana kuzuia msambao wa korona baada ya kuweka kanuni za afya, baadhi ya Wakenya wamekuwa wakaidi. Uchunguzi wa KTN News katika mji wa Diani, kaunti ya Kwale, ukibaini kuwa baadhi ya maeneo ya burudani yanaendelea kuwaburudisha Wakenya hadi hata alfajiri, huku Mombasa visa vya kuvamia maeneo haya vikizidishwa. Tobias Chanja anaarifu zaidi.
Ilipotimu saa 4 kamili tukajitosa katika mojawapo ya eneo maarufu kwa burudani mjini Diani. Hii ni kubaini ikiwa limefungwa punde tu inapotimia saa hii ambayo ndiyo wakati wa kafiu, ila tumekosea hapa. Inapotimu saa 3 wakati unaohitajika kufungwa kwa eneo hili la burudani, watu hapa wanapelekwa ndani mbali na macho wapita barabara kuendelea na sherehe, sheria zote zikiwa zimekiukwa.
Na nyinyi wenzetu waandishi wa habari, yangu ni kuwaomba tusaidieni kuelimisha watu wetu, tusaidieni kutambua yule amekataa kufuata, yule kiongozi expose us, show us out.
Kamera zetu za siri zinaonyesha kuwa ishapita saa 6 usiku, ila goma ndio limeanza. Kando na kuwa muda umepita hapa, barakoa hazivaliwi. Katika eneo lingine la burudani hali ni ile ile, utundu wa Wakenya una sheheni hapa.
Hapa Kwale peke yake tangu wiki iliyopita watu watatu wamefariki tayari.
Kuna watu hawavai mask, serikali pia kutoa mafunzo ya kutosha.
Kuna wengine wanafata sheria, lakini wengi wao wanavaa hizi barakoa kwa sababu ya askari, wasishikwe na askari.
Haya yalipokuwa yakiendelea Diani katika kaunti ya Mombasa, Gavana Ali Hassan Joho aliongoza maafisa wengine katika kuvamia maeneo ya burudani yakiuza shisha na pombe baada ya muda uliowekwa. Hata hivyo, ripoti tulizonazo ni kuwa kuna baadhi ya maeneo katika mitaa ya Nyali ambapo kuna vilabu vinavyohudumu kisiri. Katika hotuba yake kwa taifa wiki iliyopita, Rais Uhuru Kenyatta aliamurisha kikosi maalum kinachojumuisha polisi na askari wa kaunti kuwekwa ili kuhakikisha sheria za kupambana na korona zimetekelezwa. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Na mtazamaji, na kwa taarifa hiyo tupumue kidogo, lakini tutarudi na mengi zaidi hivi punde, usibanduke.